Ninakupa habari hii mpendwa, kama umeshika wokovu wa kweli, sasa hivi hakuna muda wa kuchezea. Kama wewe umeamua kushika wokovu wa kweli, sasa hivi hakuna muda wa kuchezea, wa kwamba mimi nina rafiki yangu, wa kwamba mimi sijui nina ndugu yangu. Sikiliza, shika njia, nendo ukamkomboe ambaye hapata kulijua neno la Mungu. Wewe tumia hiki, tumia hiki, mwambie jirani yako, rafiki yako, kuliko kumwambia shida ya moyo wako. Haleluya! Mwambie yaliyo ya nani? Mwambie yaliyo ya Mungu kuliko kumutajia ukakaa pale jua likakupiga mkamia katika kwenye kivuli kingine, mkakaa katika kwenye kiti kikawaka moto, mnateta mambo ya dunia. Wewe teta na haya. Muda uliobaki ni huu, tumebakiza muda huu.
Amina, amina. Amen.
Kama matajiri walitajirika zamani, watu walipiga magoti kwa ajili ya watajiri wakageuka kwa wafalme. Haleluya! Huo muda wa matajiri umeisha, wa kuabudu tajiri aliye na mali umeisha. Haleluya! Umebaki muda huu, Yesu peke yake. Haleluya!
Amina.
Usipoteze muda mpendwa, tumebaki na muda mchache. Nendeni ukamwambie kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia. Amina.
Muda wowote Yesu anaweza kushuka.
Amen.
Haleluya mpendwa, haleluya mpendwa, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Jipange vizuri, nyoka katika kwenye mstari,
Amen. Amina.
usiwe na makona kona, we nyoka tu, ndipo utakapokutana na Yesu. Lakini kama wewe ni wakunyo wa makona makona wa makona makona, mara leo hii uko kwa Yesu, kesho uko kwa shetani. Na kuambia mpendwa, siku ya ibada ndivyo siku ya wokovu wako,
Amen.
wakati siku isiyo ya ibada ni siku ya upagani wako. Na kuambia mpendwa, kipo kilio cha kulia na kusaza meno. Hicho kilio hakitajua kwamba